Kipaza Live Show. Hiki ni kipindi kinachohusiana na habari, mahusiano na wasanii. Haya yote utayapata ndani ya Bongo Trend.
He bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trend TV, karibu sana ndani ya Kipaza Live Show. He bwana, siku hii leo moja kati habari ambayo imetrendi sana kupitia katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mshiriki wa Bongo Star Search 2019 ambaye anajulikana kwa jina la Hamisi. Hebu tupate historia fupi tu kuhusiana na Hamisi. Hamisi alianza kujihusisha na masuala ya muziki baada ya kukutana na mwalimu wake wa kituo kinachojihusisha na ukuzaji wa vipaji mbalimbali. Kituo hicho kinaitwa KCC ambacho ofisi zake zipo Kigamboni. Hamisi toka alipokutana na mwalimu wake ambao ndipo safari yake ama matamanio ya safari yake alianzia hapo, ndipo alianza kujifunza muziki kwa ujumla na upigaji wa vyombo. Also baadaye hapo ndipo akapata fursa ya kuweza kushiriki kwa shindano la Bongo Star Search 2019 katika usaili wa Dar es Salaam Kigamboni. Bwana, kama inavyofahamika na wengi kuhusiana na Bongo Star Search ni moja kati ya mashindano ambayo yanahusisha uimbaji ama talent ya uimbaji kwa utofauti, na kwa mwaka huu kiukweli imezidi kuwa na watazamaji na wafuatiliaji wengi sana. So moja kati ya habari ambayo iliyo trend kupitia katika platform mbalimbali kuhusiana na mshiriki huyu Hamisi ambaye ni moja kati ya mshiriki aliyekuwa anafuatiliwa sana na kuangaliwa na watazamaji wengi toka usaili wake Dar es Salaam, akitokea pia Kigamboni. Kupitia hatua ya makundi toka mikoa elekezi ya ushiriki wa mashindano haya, hasa kwa hatua ya kuwapata washiriki watakaoingia 20 bora, ambapo hatua hii Hamisi pia alikuwepo. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanzia pale Hamisi alipoimba mbele ya majaji na wakatoa comment zao kuwa hajaimba vizuri. Hali hiyo iliyosababisha majaji kutoa kauli ya kwamba safari yake imeishia hapo. Na kama unakumbuka au mfuatiliaji mzuri wa Bongo Star Search toka ilipoanza mikoa tofauti na kufikia hatua hii, Hamisi alikuwa ni mmoja ya mshiriki ambaye alikuwa akifanya vizuri na majaji walijaribu kucomment kwa uimbaji tofauti alioimba kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye ama msanii ambaye ama mshiriki ambaye anafanya vizuri sana, na pia kwa wadau mbalimbali walikuwa wakimfuatilia pia. So kupitia kauli hiyo toka kwa majaji ndipo ilipoanza kuleta kizaazaa pia na watu kucomment kwa uamuzi waliofanya majaji kwamba kusema stahili pia na akaweza kutoka nje ya kuingia ndani ya 20 bora. So kizaazaa kilianza kupitia katika mitandao ya kijamii, walijaribu kucomment tofauti kuhusiana na kitendo hicho, na baadhi ya wadau wa muziki na wasanii pia walijaribu kutoa comment zao. So moja kati ya habari ambayo pia ilitufikia ama ilitufikia kupitia kwa moja kati ya washiriki wa Bongo Star Search ambaye tulipiga naye story, hiki ndio alichozungumza kuhusiana na Hamisi na kwamba Hamisi inawezekana pia akarudi au amerudi kushiriki tena Bongo Star Search.
Si nilikwambia unamkumbuka yule dogo ambaye ulimpost yule?
Yule dogo nani? Dogo Hamisi.
Ah, yule ndo karudishwa sasa.
Karudishwa kwa nini sasa?
Karudishwa, si ndio Tanzania wanamtaka huyo.
Sasa kama Watanzania wanamtaka vipi wao waangalie majaji wanataka nini?
Kwa hiyo ile biashara. Biashara ile dogo ndio hela yao ile.
Ah, kwa hiyo zuga zuga nini wanatuwekea Star Times kwamba oh mara ni nini, kumbe hiyo ni michongo tayari washachonga.
Utaona wiki ijayo utamuona anarudishwa. Sisi tumetoka top 20 kweli, mimi nilipita nimeenda hadi kambi.
Endelea kufuatilia kuweza kupata update mbalimbali ndani ya Bongo Trend TV. Endelea pia kusubscribe channel yetu na pia kucomment na kulike vile vile na kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Tukutane tena next time.